Watakuja wengi sana. Nyie mnamuona huyu? Dirisha dogo kuna wazungu tena wengine wanne wanataka wote wanang'ang'ania mzungu wenyewe. Kwanza kummiliki wewe mzungu, kummiliki mzungu. Yule mzungu peke yake yule. Kwa watani wetu gharama zake yani kama wachezaji 7 tu wao wao. Sasa wanafanya kitu cha masiala kakangu. Hao wanambeza mzungu, acha tu wambeze, lakini hamna mwana Simba wote anayembeza mzungu. Mimi sana sana nikipita mtaani hata kuniita lete mzungu, ita mzungu na enjoy. Mtu akikuta mzungu si lazima ufurahi kakangu. Eh?
Bana wanasema gharama ya kuwatunza wale watu bana ni kubwa kama ulivyosema hapa. Kwanza kuna vyakula yao vile, makazi, marazi, matumizi hapa na pale. Umesema wachezaji 7 wa wapinzani wenu ndo gharama moja ya mzungu. Hii ina ukweli au tunaongea tu kufurahisha watu mtaani?
Hamna, mimi na uhakika. Kwanza kumpata ule mzungu, unajua wale Waserbia hawatokitoki ovyo kule kwao. Hawatokitoki ovyo kule kwao. Na ndio maana hata Simba Sports sisi tumetumia nguvu kubwa sana kuja kumpata yule mzungu. Yule mzungu yeye mwenyewe alikuwa si anaenda kuna timu moja si Uingereza huko. Babla alivyotumia nguvu zake na uwezo wake, sio dada anayemuelewa, akapata bahati ya kumleta yule pale. Kwa hiyo yuko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa wengine wote wanambeza mzungu wao, kama hakuna hata mwana Simba mmoja anaweza akambeza ule mzungu. Nachokuambia mimi na uhakika nacho. Yule pale alipo ana daktari wake, ana mpishi wake, ana sehemu anayolala mwenyewe maalum. Ukipata bahati kuona mazingira yule ambaye anayelala au chakula anachokula, kaka hatari. Nachokwambia hivyo mimi naelewa. Yule mzungu hatukumuokota sisi barabarani. Yule tumetumia nguvu kubwa mpaka kumleta. Katika hizo target zetu za goli 100 yule mzungu akose hata goli 30 yeye mwenyewe binafsi. Hasa unategemea nini?
Kwa hiyo performance ya mzungu haihusiani na matokeo yenu, na ndio maana mmekuwa mkijitahidi. Kama leo tumemwona waliofunga ni wachezaji wengine kabisa. Hizi ziaka za upande wa pili hazimuhusishi mzungu. Mimi ningetaka kufahamu kama mzungu itatokea ligi inaisha au mpaka tunafika kwenye nusu msimu mzungu hajaweka hata goli 5, na umeshasema ana goli 30. Tunaishi vipi na wewe?
Mzungu mpaka ligi inaisha umesema kama hajafunga goli 5 mimi mwenyewe naama Simba. Yule pale mzungu nakwambia. Mimi mwenyewe naama Simba mzungu asipofunga goli 5 mpaka ligi inaisha. Mimi namwamini yule jamaa anajua mpira, yule anajua kupiga mpira. Yule achana naye kaka. Yule mzungu achana, ile mashine. Hao wanambeza hawaelewi, hawaje kuishi na wazungu hao. Sana sana wanaishi na wenzetu zetu wengine, lakini hawaje kuishi na wazungu.
Wenzenu jana wamecheza mchezo wa kwanza, wa Mbinde sana wamepata ushindi wa bao 2-1. Nyie mchezo wa kwanza mmetandika watu goli 3 bila. Tunaona wapi mpaka kufikia kwenye debi yenu mwezi wa 10 pale? Tutakuwa tumeshajua bingwa wa msimu huu au tuwape wape kwanza muda?
Kila mtu na mtazamo wake, wao watajiangalia wao na maisha yao, na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea nini? Wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatiwi, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata. Unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tukimweka Mungu mbele, Mungu atatuonyesha vitu vingi sana. Tutafanikiwa kwa kila jambo, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Hii ndio timu yetu, hii ndio timu yetu, tuipe supporter na uhakika tutafika mbali kabisa. Sina pressure yoyote. Sisi ndio timu ya kwanza sasa hivi nafikiri katika mpaka sasa hivi mpaka leo hii mzunguko wa kwanza unaanza, hatujafungwa hata goli moja kakaangu.
Basi haina shida, nikutakia usiku mwema.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Ya kwanza mnamiminia mtu za kutosha, alama 3 na magoli 3. Kama mashabiki mna
Kawaida hiyo. Vitu vidogo sana. Ya, kwa sisi kufunga magoli matatu sisi wenyewe tunaona ni ndogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao tumeupata na God amebless. Tumeweza kushinda leo na kwa za ndani kabisa ni kwamba ndo tunaongoza ligi. Hivi mnaelewa?
Hiyo tunajua.
Mnajua kwamba tunaongoza ligi. Na wanajua kwamba tukiwa tunaongoza ligi kushuka ni habari nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri, tunarudi kwenye hali zetu za kawaida.
Maana kiukweli kabisa uongo dhambi, tulikuwa tunaishi maisha magumu magumu kidogo, lakini sasa hivi at least, na tunaomba Fred wakati analeta jezi alete na makote, kwa sababu hichi kilele kushuka baba mpaka aje, hata aje na magreda hatushuki. Umenielewa? Tulichofanyia Geita leo ni tumempa ambacho anastahili. Umenielewa? Ukiona siku mtu tumempiga 7 hapa ujue amestahili kupigwa hizo goli 7. Kwa hiyo sisi tunampa mtu kile ambacho anakitaka kwa wakati sahihi. Tumeanza ligi, au yaliyopita huko nyuma yashapita, lakini tumeanza ligi, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi kwa magoli 3, hatujachafua gazeti, tuna clean sheet, tuko vizuri na mzungu kacheza leo
Kucheza kwake umemuona leo kwa mara nyingine tena, unamzungumziaje?
kabisa. Kwanza swala la mzungu, kwanza watu wajue mzungu ni wetu sisi kama mashabiki. Mzungu ni wa kwetu sisi hapa. Wao wana watu wana rangi nyeupe lakini sio wazungu. Ila mzungu ni wetu sisi, na sisi tumempokea, na sisi tumempenda, na sisi tunatamani kila siku tukicheza aendelee kucheza. Umenielewa? Sasa hivi mchezaji maarufu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, sasa hivi anaelekea Afrika, ni mzungu kaka. Kila atakapopita, mlete mzungu, mlete mzungu. Oh, wameimba wakaona anatukomoa. Kumbe sisi tumechukulia kama fursa na tunaimba kweli kweli sasa hivi. Yaani kuna dakika zikifika lazima tupige hicho kidude. Mlete mzungu. Hatujamaliza wana Simba, mlete mzungu. Yule mzungu ana baraka kaka. Yule mzungu atakuja kuwafunga watu midomo. Yule mzungu atakuwa na baraka kubwa. Mimi binafsi yangu nina imani naye. Yaani mimi binafsi yangu mimi nina imani naye. Sisi kidogo watu ambao at least tumepita pita kwenye academic kidogo, tumecheza cheza mipira kidogo, sasa hivi ni wasemaji kidogo, unajua at least tunaelewa. Yaani ukimuona mtu anasema ya huyu ni mchezaji. Kwa hiyo mimi mzungu nina imani naye. Ni swala la muda, apewe muda. Mzungu ana mikimbio, mzungu anakaa kwenye position, umeelewa? Mzungu bado, yani kuna bado. Kwanza angalia anacheza dakika ngapi? Na sisi tunafurahi sisi tukimwona tu uwanjani hata asipogusa mpira. Na tunaomba Ally Kamwe amwekee mzungu wetu mambo 10 yake. Yaani mzungu awe na mambo 10 yake peke yake, hata asipocheza awe na mambo 10 tu.
Peke yake,
Sisi ndio tunachokitaka.
hata akipasha tu.
Yaani vyovyote hata asipoonekana benchi awe na mambo 10. Mzungu ndio superstar pekee Tanzania. Ndio nakwambia hivyo popote utakapopita. Na sisi tukitaniwa mleta mzungu unasema ana balaa huyo, wao wenyewe wajinga tunawatania lakini wakasiriki. Sisi tunafurahi, mzungu ni fahari yetu. Umenielewa? Ni fahari ya wana Simba, tuna enjoy.
Unadhani ni nini ambacho kwa wakati huu bado mzungu hajakuwa nacho mpaka watu bado hawana imani naye, akiwemo baadhi ya mashabiki wa Simba? Nini ambacho hajafiti mzungu mpaka bado watu hawana imani naye?
Kwanza watu wanaamini kila kwenye swala la uzungu, wanajua mpaka uwe mchezaji lazima upige ulime kidogo watu wawili watatu kidogo na nini. Mimi nakumbusha mchezaji mmoja Drogba, wakati anaanza kuingia kwenye timu kucheza, watu wali hawana imani naye, wakampa maneno tofauti tofauti, lakini kocha anaelewa kwamba huyu ana kitu gani. Leo hii hakuna mtu ambaye amfahamu Drogba Tanzania, duniani kote. Umeelewa?